Ni saa 7 na dakika 15 saa za Afrika ya Kati na Mashariki. Lango kuu hili la hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega linatubisha ndani kuingia katika hospitali hii. Tunafuliza hadi ward 7 tunapopigania wagonjwa waliovunjika viungo na walio katika hali hatihati. Ninapofika hapa nampata Linda Mtole, mjane mwenye umri wa miaka 47, angaa anapiga gumzo na wenzake wa ward 7 hapa nje. Baada ya kufanyiwa gangaganga za mganga na muuguzi, inatupa muda kuzungumza naye kwa ufupi. Baadaye anaanza kusimulia aliyompata mnamo siku ya Jumamosi baada ya baba mkwe wake mwenye umri wa miaka 84 na mwanaye kuaga dunia wakiwa wanapokea matibabu katika hospitali hii ya rufaa ya kaunti ya Kakamega.
Kwa majina naitwa Leonita Mtole. Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 12, saa 1:30 nikasikia watu wanalia. Niliposikia watu wanalia, nikauliza mtoto wangu watu wanalia wapi? Wakasema huko chini Butula amekufa. Nikashituka, nikaambia mtoto acha tufunge milango na makafuli, juu tunaweza teremka huko chini tupate watu wameiba vitu huko. Ile nilikuwa naenda, hata nilikuwa bado sijafika mbali, nilikuwa bado tu kwa compound yangu. Nilikuwa nimefika mbali, kijana yangu amejenga. Nikaona mtoto wangu mmoja narudi nyuma. Nikaulizia sasa nini mbaya? Nikaona kijana anamfuata mbio na panga. Na huku kwangu ni mbele na kijana wangu amejenga huku chini. Sasa mimi nikakimbia niende kwa kijana wangu nikajifungia kwa nyumba. Nikapata nyumba ya kijana imefunga. Na huyo vile nilikuwa nakimbia hivyo, huyo kijana akanifuata, mwenye alinikata huyo anaitwa Silvanus Muteshi. Alinifuata, akanipata kwa mlango ya kijana wangu, akanipika panga kwa kichwa. Nikamuulizia kwa nini unanipika? Mimi hata maneno ya matanga yenu mimi sijui. Ila nilisema hivyo akanipika panga zingine mbili kwa mgongo. Nikakaa kwa mlango ya kijana yangu. Ili msichana kama ako kwa nyumba asikie afungue mlango. Lakini tulikuwa na manduru ya kelele vile walikuwa nalia matanga, watu hawakuwa wanasikia ati ni mimi, walikuwa nafikiria tu ni matanga, wanalia mtu mwenye amekufa. Sasa nikakaa tu kwa mlango hapo. Huyo kijana akaniambia, Silvanus akaniambia, wewe yenye unasemanga leo imefanyika. Akanipika na panga. Akasema kwa nini unanipika? Afadhali unipike tu usinikate. Akashoot panga, alafu nikashikilia mkono. Vile nilishikilia mkono, alikuwa anataka kukata shingo. Vile nishikilia mkono, nilisikia tu baridi kwa mkono. Kumbe alikuwa ashakata mkono. Kuangalia nikapata mkono inarukaruka huko.
Leonita Mtole anasema maisha yake yamo hatarini, kwani hajui ni wapi ataenda punde tu atakapopona na kuruhusiwa kuondoka katika hospitali hii, kwani bado mshukiwa Silvanus Muteshi almaarufu Bindi hajatiwa mbaroni na bado anachana mbuga.
Niko hapa niko na wasiwasi kwa sababu penye mimi nakaa
Angalia.
nilikuwa na shemeki wangu watatu, mzee wangu, shemeki yangu na mwingine wanaume. Sasa nimebaki tu na mwanaume, shemeki yangu mmoja. Niko na wasiwasi hata vile narudi nyumbani, niende niuze shamba ama hao wauze shamba ndio mimi nikae na usalama, kwa sababu vile alinikata yeye ashatoroka na sijui ameenda wapi, na anaweza kuja saa yoyote, kwa sababu mimi nimekaa tu peke yangu kwa hiyo boma na afanye yenye anapenda kufanya.
Tunapofululiza hadi nyumbani kwake Leonita katika kijiji hiki cha Ibusutsula, wadi ya Idakho Kaskazini, katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ino ya Kakamega, tunapata wakazi ambao wamejawa na hamaki ila hawajui la kufanya. Wakazi wanasema mshukiwa amekuwa na mazoea ya kuhangaisha wakazi na hata ameifungwa jela kwa zaidi ya miaka 15, ila wanashangaa jinsi aliweza kuvunja chuma za jela, hivyo basi kuondoka katika jela hilo baada ya kukaa huko kwa zaidi ya miaka 15.
Sasa sisi kupata ripoti amefanya kisa fulani hapa, tulipata ripoti kama ameenda tayari, mpaka na saa hii hajapatikana.
Na nikuulize.
Shida ilikuwa yeye ndiye ameua kijana mwenye alikuwa amekufa huyo, mwenye alikuwa yani, ripoti vile ilikuja, ilikuwa imesemekana yeye ndiye ameua yeye. Yeye ndiye ameroka yeye ama ameua yeye. Baba huyo kijana alikuwa amekufa, iko mochari. Huyo kijana wakati alienda hospitali akakufa, wote wako mochari. Sasa hii ndio mwili ya mmoja imetolewa, ya kijana imetolewa iko huko chini. Na baba bado angali atatolewa kesho.
Kisa ilikuwa yeye ndio ameroga hao watu. Huyo kijana ni criminal, alikuwa jela sana muda mrefu, ndio akatoka kwa makosa ya wanasema robbery watu, yaani kuvunja mlango na kuiba vitu na kukatakata watu. Alikuwa ameshtakiwa kwa hiyo akafungwa maisha.
So hata sisi tuko stranded juu hatuwezi jua ni nini inatendeka ama kuna shida gani, hatujui. Tuko na wasiwasi. Huyo kijana ni shemeji yangu tu wa area, lakini ni msumbufu na kutishia tishia watu maisha na panga mkononi. Hata amewahi panga kata msichana wake siku moja.
Huyu kijana huyu kulikuwa mwezi kama 6 wa 7 alikata hii simu ya huyu msichana wetu, simu kubwa kabisa, alikuwa anataka kukata shingo, alimpata hapo kwa jikoni yake. Hasa hiyo maneno ikaendelea, nikaona huyu pindi alikuwa na chuki na huyu dada yangu. Hasa huyu dada yangu amekuwa kiwete kwa sababu ya huyu ndugu ya nini, ya shemeji wetu mkubwa Iniani. Sasa hapa hata mimi niko na uoga kwa maana kushika huyu kijana anakaa huku nje, sijui ako wapi. Anasema ati amepaki mimi ndio nataka aniue alafu akinyonge. Sasa ndio maneno iko, tuko na shida, hatulali, hata mimi silali. Nilikuwa nataka niende nilale hospitali nimlinde, lakini nimekataa nilinde, watu wakuja wamshike ama watu watoke nyumbani ndio mimi niende nyumbani. Nimehuzunika sana. Serikali ingilia hapa. Ukipiga simu kwa serikali ikuje kusaidia maneno, wakili akikuja wamekimbia. Sasa saa hii tunaomba tu serikali kutoka tu huko juu muangalie kwa hiyo maneno, tuko na shida ya hapa.
Maswali yanaibuka hapa ni kwamba mbinu gani kunipiga msasa kujuapo mimi ni mshirikina? Na je, aliondokaje gereza alikokuwa amefungwa maisha baada ya miaka 15 na kurejea nyumbani mnamo mwaka 2017 akiendelea na hulka yake ya kuhangaisha wananchi?